Kwa upendo wa Kristo wa mama. Miaka 50 ya WAWATA. Miaka 50 ya WAWATA. WAWATA mpo? Chipukizi mpo? Mashangwera mpo? Mashangwera msikiki, mashangwera mpo? Nimewaona uwaka wa kutosha. Wanaume Katoliki. Wanaume Katoliki wa mama tuwasaidie. Ndio baba zetu wameturuhusu, ndio maana tuko hapa leo. Kwa upendo wa Kristo wa mama. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, Washamu mababa askofu wasaidizi na meza kuu. Itifaki imezingatiwa. Kwa sababu ya muda, naomba niende moja kwa moja kwenye kile nilichoambiwa nifanye kwa wakati huu. Nimetakiwa kufanya utambulisho tu ili tufahamiane nani yuko mahali hapa na tuweze wakati shamra shamra zinaendelea, wakati tunawasiliana tuweze kuwasiliana kwa majina. Kama utasahau jina basi unasema angalau mama muasisi, Mama Luena. Sawa jamani? Kwanza naomba niwatambulishe kwa heshima na taadhima kamati tendaji wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Naomba wasimame wapunge mkono. Naomba nimtambulishe leo kwa bahati Baba Mwasham, tuna katibu msaidizi taifa Dada Faraja Mbena. Nimeelekezwa nikitamka watu wanasogea. Naanza na kamati tendaji Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wakifuatiwa na katibu msaidizi taifa Dada Faraja Mbena. Huyo ndio katibu wetu msaidizi, ni WAWATA chipukizi hivi. Naomba niwatambulishe kwa heshima na taadhima waasisi wetu wa WAWATA wote waliopo mahali hapa wakiongozwa na Mama Luena. Nimeambiwa wasogee mbele. WAWATA ina miaka 50 sasa hivi. Katika jimbo kuu,
Tuwashangilie mama zetu, hawa ndio waasisi wetu, hawa ndio walioifanya WAWATA iwepo leo, na leo WAWATA imetimiza miaka 50. Hongera sana maua yetu, tunapenda kuwaita maua, haya ndiyo maua yetu.
naomba msimame kidogo mama zangu. Mama zangu naomba msimame kidogo.
Mama, mama, mama oh, ah, mama oh, mama, mama oh, mama.
Mama zangu, do. Katibu asante. Katibu asante, katibu asante. Naomba mama zangu wasimame kidogo. Katika jimbo kuu la Dar es Salaam zimepita awamu tofauti tofauti za uongozi. Nitataja majina ya viongozi ambao walipita katika wenye viti. Nitatumia wenye viti tu kwanza kwa sababu nikitaja wapo wengi. Mwenyekiti wa kwanza alikuwa Mama Benedetta Kunambi, akafuatiwa na Mama Tumuombe, ameshatangulia mbele ya haki. Akafuatiwa na Mama Mwaluli, na yeye ametangulia pia mbele za haki. Mwenyekiti aliyemfuata alikuwa Mama Pepetua. Naomba apunge mkono. Pepetua. Niliambiwa yupo. Hayupo. Baadaye akaja Mama Luena ambaye amekaa muda mrefu kwa kweli na kuijenga WAWATA inavyoonekana hivi ilivyo sasa.
Makofi kwa ajili ya Mama Luena jamani.
Baadaye alifuata Mama Kamsini na leo naona hatunaye. Kisha akafuata Mama Mgimba, yupo. Baada ya Mama Mgimba alifuata Mama Maita, yupo.
Baada ya Mama Maita alinipokeza vijiti viwili vya mwenyekiti wa WAWATA jimbo na katibu wa WAWATA taifa. Hawa walioko hapo mbele yetu wote walikuwa katika kamati tendaji, ni watendaji wakuu wa tendaji jimbo kuu la Dar es Salaam katika hiki kipindi cha miaka 50. Asanteni sana mama zangu. Pia tunao viongozi kutoka kanda ya mashariki ambao wameungana nasi hapa siku ya leo. Tuna viongozi kutoka jimbo la Morogoro wakiongozwa na mwenyekiti wao. Naomba msimame pote mlipo. Pia tuna viongozi kutoka jimbo la Zanzibar wamevuka maji.
Hawaonekani.
Jimbo la Morogoro, naomba msogee mbele, baba anatamani kuwaona.
Tunaomba mje mbele. Mkiitwa tunaomba msogee mbele.
Jimbo la
Wawata tunda, tunda la kanisa,
Kanisa hilo,
na Zanzibar msogee.
watatunda jamaa
tunda la kanisa hilo,
kutoka Morogoro, tunda la kanisa hilo, ila tunda la kanisa hilo.
tunda la kanisa, tunda la kanisa hilo.
Baba hawa wametoka Morogoro.
Makofi kwa ajili ya upendo mkuu waliotuonyesha ndugu zetu wa Morogoro.
Zanzibar, naomba mkaribie. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar.
Haya nyie kina Hamije hii.
Haja leo wamevuka maji hao jamani, tuwashangilie.
Makofi kwa ajili ya ndugu zetu wa Zanzibari.
Wamekuja kuungana nasi. Zanzibar oye!
Tunawapenda.
Pia baba, hapa tulipo tuna uwakilishi wa UWAKA, tuna viongozi wa UWAKA, kamati tendaji. Naomba wasogee angalau na wenyewe waonekane, au UWAKA wote mlioko hapa mnaweza mkasogea, maana sio wengi sana, baba hawaoni.
Wanaume, wanaume wakatali, wanaume,
Wewe wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki,
nguzo ya kanisa, nguzo ya katikati ya nyumba. Ay. Makofi kwa ajili ya baba zetu wa UWAKA. Asanteni sana kwa kuja.
Baba, popote penye mafanikio ya mama, baba yupo. Asanteni sana baba zetu. Tuna viongozi wa vyama mbalimbali vya kitume ambavyo tumewaalika leo wako hapa. Naomba jamani msogee mbele kidogo hapa baba aweze kuwaona wageni wote. Naomba nitumie kundi kubwa zaidi ili kupunguza muda. Viongozi wote charismatic, viongozi wa kwaya, Utoto Mtakatifu, viwawa, karibuni sana.
Wajane na wagane, ngazi ya jimbo.
tunaomba wote mlotajwa viongozi wa ngazi za jimbo hao basi msogee mbele ili baba aweze kuwaona na watu wote waweze kuwatambua.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, wanakwaya, ngazi ya jimbo, viongozi, UKWAKATA.
Asante. Baba, tuna Utoto Mtakatifu. Utoto Mtakatifu. Baba, hao wapo na umewaona na mambo yao. Tuna wenzetu ambao wana miaka 50 ya ndoa. Tuliwaalika nao waje hapa kuja kuwapa moyo wenye sakramenti hiyo kwamba inaweza kwenda miaka 50, 75 hadi 100. Karibuni sana wale wenzetu ambao wanaadhimisha miaka 50 ya ndoa, wawakilishi wao.
Karibuni Mama Masiaga, Mama Zesta Limo.
Karibuni.
Miaka 50 si mchezo, ni umri wa mtu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Tuwashangilie.
Makofi kwa ajili ya mama zetu hawa ambao nao wanasherehekea jubilei ya miaka 50 ya maagano ya ndoa, maagano ya sakramenti takatifu ya ndoa.
Safi kabisa na mama yetu. Amina, amina mama. Tuwashangilie wenzetu.
Wow.
Asante.
Tuwashangilie tena mama zetu hawa.
Ukiitumikia WAWATA wala uzeeki. Si mnaona mama zetu eh?
Yaani kama wa form 4.
Amina. Baba, tuna mashangwera waliotimiza miaka 50. Naomba msogee baba waone mashangwera wetu.
Majubilanti. Wana jubilei wazaliwa pamoja na pacha wa WAWATA.
Hawa ndio wanajubilei wetu, tuwashangilie.
Hawa ni mapacha wa WAWATA.
Umri wao sawa sawa na umri wa utume wetu wa WAWATA Tanzania. Karibuni sana, tuwashangilie.
Haya, haya.
Asante.
Haya.
Wako wengi wa kutosha, inabidi tusubiri kidogo.
Hii inaitwa happy birthday to you.
Asanteni mashangwera, baba amewaona. Baba naamini baba Chipkizi umewaona.
Ukiwaona hawa
Baba Chipkizi umewaona. Katika mkusanyiko huu do.
wajubilei wana mbwembwe.
Katika mkusanyiko huu baba pia tumesindikizwa na masista do.
Wameona hatuwaimbii, wameamua kujipongeza wenyewe.
Kamati tendaji.
Wajubilei wetu hoye!
Naijua naiweka
Mmekuwa watu wazima sasa, miaka 50 si kidogo.
baba pia. Baba, katika shamra shamra zetu hizi pia tuna masista ambao ndio WAWATA namba 1. Wametusindikiza na tuko pamoja nao wakati wote. Naomba masista popote mlipo msimame tu angalau mtupungie.
Oh, makofi kwao jamani.
Makofi kwa ajili ya dada zetu watawa.
Asante. Pia kila tunapokuja hapa huwa tuna waseminari wapo wanatusaidia watoto wetu, wengine ndio hawa wanaopita baba, naamini umewaona. Mwisho kabisa baba, shukrani za pekee ziendee kamati tendaji halmashauri walei ambao siku zote wamekuwa nasi, hawajawahi kutuacha katika tukio lolote, na mafanikio haya unayoyaona wao wametushika mkono. Kwa namna ya pekee naomba niwakaribishe na wao waje wawasalimie.
Makofi kwa ajili ya ndugu zetu, viongozi wetu, kamati tendaji ya halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa kutupenda kwao upeo kina baba hawa wameamua na wenyewe wavae kitenge chetu cha WAWATA.
Tuwashangilie baba zetu na mama yetu kwa upendo mkuu. Yaani kabisa wamekuwa WAWATA original. Tunawashukuru sana viongozi wetu.
Hawa tulipo wapo, walipo tupo. Makofi kwa ajili ya
Na ushuhuda nini
Makofi
walei.
leo?
kwao. Na tarehe 24 tupo nao.
Tukutane taifa tarehe 24. Masista wamesema wanamleta mzungu.
Nasi tutamleta Mayele.
Pia baba, naomba nichukue fursa hii, naomba baba niwatambulishe wanakwaya ambao wametusaidia toka uzinduzi mpaka leo hii tunahitimisha. Walikuwa nasi wakati wa uzinduzi kijimbo, kwenye badekania, maparokia, vigango na kadhalika. Naomba wanakwaya popote mlipo msimame, baba waone, mpungie.
Tunawapenda kwa kweli, tunawapenda sana.
Asanteni sana.
Asanteni sana.
Makofi kwa ajili ya wanakwaya wetu jamani.
Makofi kwa ajili ya wanakwaya.
Naomba pia niwatambulishe viongozi wa kamati ya uratibu ya WAWATA. Hii ni kamati yetu maalum ambayo inaratibu matukio yote ya kiWAWATA ya kijimbo. Karibuni waratibu, kwa haraka msogee hapa mbele.
Waratibu wengine saa hizi washavaa nguo za kucheza ngoma. Wako vizuri.
Wachache waliopo.
Waratibu, karibuni haraka, tuokoe muda. Kamati ya uratibu.
Kamati ya uchumi kule bado inapambana.
Baba, hiyo ndio kamati yetu ya uratibu ambayo inaratibu matukio ya WAWATA yote wakati wowote ya kijimbo. Wengine wanakuwa wamekunja nne wakisubiri maelekezo kutoka katika kamati hii. Asanteni sana kamati yetu ya uratibu.
Asante. Majembe.
Nayo ni majembe. WAWATA chipukizi, kuna haja ya kuwatambulisha ama mpo? Na baba anawaona na amewaona.
Ndio. Ndio.
Baba, hawa ni chipukizi ambao tunasema tunarithishana madaraka. Hao ndio WAWATA, maanake wao ukiwaita wamama wajisikia. Hawa ni WAWATA madada na ndio wamama wajao.
Wadada.
Asanteni sana. Mwisho naomba niwatambulishe WAWATA wote waliopo katika eneo hili kwa sasa. Msimame popote pale mlipo na kupunga mkono na vigelegele na njonjo zote mlizonazo.
Kina mama oye! WAWATA mpo!
Baba, jimbo liko hapa, dekania zote zimewakilishwa, na tulianza tukiwa na dekania 12 wakati wa uzinduzi, lakini kilele tuna dekania 13. Na yote hayo baba ni matunda ya mambo mazuri yaliyoko katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Mwisho lakini si kwa umuhimu, tuna washereheshaji wetu mahususi maalum ambao katika matukio yote wanasherehesha. Naomba kile kikundi chetu mahususi cha ushereheshaji kisogee mbele hapa baba waone.
Sasa pia wa mwisho wanahabari.
Washereheshaji wetu.
Washereheshaji,
Wamama hawa ukiwaangalia utafikiri wameanza darasa la kwanza B. Yaani ni watu wazima lakini wepesi.
Hawa wanavishwa kabisa uniform za form 2 na wanaingia darasani, tunafanya nao mashindano.
Washereheshaji wetu hoye! Kazi na iendelee.
Kazi iendelee.
Tukutane taifa.
Mambo yote taifa yanasema.
asanteni sana. Baba, naomba zoezi la utambulisho niliishie hapa. Kama kuna mtu nimemkosea na nimemsahau, naamini nitapata muda kidogo wa kurekebisha wale niliowasahau na kuwatambulisha rasmi, ili nisipoteze muda wa mambo mazuri ambayo yanakuja.
Waandishi wa habari.
Ila wanahabari pia tunawashukuru sana. Endeleeni kuchukua matukio yetu, maana tunapigiwa simu kwa kwamba tunaonekana live. Asanteni sana.
Hata mimi nimepokea simu naonekana kule kwetu Kondoa.
Asante sana mwenyekiti wetu kwa utambulisho mzuri kabisa. Naamini kabisa sasa tunatambuana wote tulioko hapa. Tumshangilie mwenyekiti wetu. Wakati huo WAWATA chipukizi tunaomba mjiandae. WAWATA chipukizi, uwanja ni wenu, karibuni.